Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu al-Mustafa wa rasuluhu al-muntajab sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Na ashar inamaanisha at-tamaa, tamaa ya utawala, tamaa ya ukubwa, shuhra, umaarufu ambao unasababisha matatizo mengi katika dunia yetu. Watu kupenda ukubwa, watu kupenda umaarufu, watu kupenda kujulikana, watu kupenda kuwekwa wao mbele kuliko wengine. Hii yote inakusanywa na jina la nini? At-tamaa. Inni lam akhruj ashiran, haipo kwenye hesabu yangu. Na ndio utaona baadhi ya waliomfuata katika harakati zile ilibidi kati ya njia waondoke, kwa sababu ndoto zao zilikuwa ni utawala. Ni kwamba sisi tuenda kufanya mapinduzi, yatafaulu, huyu atakuwa mtawala, alafu tutagawiwa keki. Na hili ni katika tatizo moja wanalolipata wana mageuzi wa kihakika. Hata Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, mmoja katika matatizo aliyoyapata ni watu aina hii. Kuna watu walibeba mapanga wakatoka, lazima apewe khilafa, huyu ndiye mwenyewe, wakawa wako tayari kupigana. Soma Tarikhu Tabari, wale waliokwenda na mapanga sijui nini. Lakini ilipofika baada maktali Uthman, umma ukaenda ukambai Amirul Mu'minin, wao watu hawa ndio walikuwa wa kwanza kumgeuka. Na mwenyewe ana maneno muhimu anayezungumza, sema tofauti yangu na wao ni kwamba inni aradtuhum lillah wa hum araduni li anfusihim, mimi niliwataka wao waniunge mkono kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mabadi ya principles, misingi, lakini wao waliingia kwenye mapambano hayo kumbe kwa ajili ya nafsi zao. Mmoja anataka kupewa utawala wa Basra, mmoja anataka kupewa utawala wa wapi? Wa Masri, sijui, yani wanataka kugawiwa keki ya utawala. Sasa walitoka watu aina hiyo pia na Imam Hussein alayhi salam. Njiani walipoona kwamba hapa hakuna ishara za ushindi, hapa ni kujitolea muhanga, wakaondoka polepole polepole mpaka akabakiwa na ile cream ambao mwenyewe alisifu kwamba sijaona masahaba bora kama hawa. Alipowapa ruhusa usiku waondoke, wakakataa, sababu wao walimwambia sisi tumekuja kwa ajili ya principles, hatukuja ni nani atashinda, ni nani atauliwa, ni nani atafaulu, hiyo haiko kwenye hesabu yetu. Na hivi ndivyo tunataka tuyasome mapambano ya Karbala. Na ukiyasoma hivi utapata majibu ya maswali mingi ambayo yaibuka leo ndani ya wafuasi na nje kwa wapinzani. Mtu anaweza kuja kukuambia kwamba haya ni mambo yamepitiwa na wakati, mwaka 1400. Kwa nini mpaka leo mnayazungumza mambo haya? Naam, wewe wayatizama kwa mapambano ya kibinafsi, mapambano ya watu. Kama ingekuwa ni mtazamo huo, hayana haja kuyazungumza tena, kwa sababu hizo ni ishu zao za kibinafsi. Lakini kama wayatazama kwamba pale palikuwa ni siraul mabadi, ni mapambano ya maadili, misingi, Maadili na misingi yanaendelea kuhukumu maisha yetu na yataendelea kuhukumu maisha yetu ila yaumil qiyama. Sasa maswali hayo yawekwe kando. Ikiwa wengine wanauliza maswala kwamba ni kweli haya mambo yalitokea, lakini yanaleta mfarakano kwa Waislamu kuyaregesha. Kila tukiyazungumza yanazidi kutugawa, kwa sababu sisi tuko katika kipindi tunahitaji zaidi uwiano, tunahitaji umoja ili kupambana na wale walio dhidi na sisi. Sasa mkianza kuzungumza mambo haya, mnaanza kuleta hasasiyat, mambo sensitive ambayo yanatugawanya. Hii pia ni kukosa kuelewa. Ima anayeyazungumza anayazungumza kwa mtazamo wa kimakosa, ama anayeyasikiliza ayasikiliza kwa masikio ya makosa. Sisi hatuna habari na Yazid kama Yazid ashakufa, hisabu yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna habari na watu binafsi, hisabu zao ziko kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunahusika na misingi ambayo ilipiganiwa pale, sawa kwa upande wa haki ama kwa upande wa batil, kwa sababu tukitoyaendeleza hayo yatahatarisha kuregelewa Karbala ambayo mara nyingi yaregelewa, makosa yale yaendelea. Ndio akatuambia inni lam akhruj ashiran, wala sikutoka kumdhulumu mtu, wala sikutoka kuleta ufisadi, wala mpaka mwisho. Innama kharajtu li talabil mabda, ambayo ukiitizama principle hii ndiyo inaongoza harakati za mitume wote, sio tu bali ndiyo lengo la kuletwa mwanadamu, ambao malaika walipoambiwa mwanadamu anaumbwa walisema kuna principle inatishiwa, wakaizungumza kinyume chake, atajalu fiha man yufsidu fiha. Ifsadi ni kinyume cha nini? Cha islah. Wao walikuwa waelewa kiumbe anayeletwa ulimwenguni ni lazima aletwe kujenga nini? Islah katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, wazee wangu, wakati tunapoikumbuka Karbala, pana haja kubwa sana ile misingi iliyokuweko pale Karbala tuiregeshe kwa ajili ya ulimwengu wetu wa leo na vizazi vitakavyokufuatia. Kwanza, mabdaul karama, heshima ya mwanadamu. Mwanadamu hajengwi kimada peke yake, ambayo umejenga miji, infrastructure, albunia tahtia, majumba marefu, internet, mawasiliano ya rahisi, development kwa jumla ni mambo muhimu na ni mambo yanatakikana kwa mwanadamu, lakini sio yanayomjenga mwanadamu. Mwanadamu kitu cha kwanza, kabla hujampa kula, kabla hujampa kuvaa, kabla hujampa nyumba, kabla hujampa mawasiliano, kabla mpaka mwisho, mpatie heshima yake kama mwanadamu. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, wakati alipokuwa Amru ibn Abdi Wud ananadi katika Khandaq, ni nani anayetaka kwenda peponi nimpeleke? Akateremka yeye akapambana naye, nafupisha kiswa na wakati mwakijua. Baada ya kumuua akazunguka, akaulizwa maswali mawili. Kuna mambo yalionekana katika mapambano yake. Swali la kwanza walimwambia, baada ushamwangusha Amr, tulikuona ulirudi nyuma kiasi fulani, kisha ndio ukaenda ukamuua. Akawaambia, alinitusi na mimi kama mwanadamu nikapanda nini? Ghadhab. Nikaona nikimuua nitakuwa sikumuua kwa ajili ya mabda, nimemuua kwa ajili ya binafsi. Ndio nikaondoka nikajituliza, Hasira zangu nikafanya uamuzi kwamba mimi nafanya kitu hiki difaan an mabdai, kutetea mabdai yangu, sio ubinafsi kwamba mimi nimetukana. Aha, yule amevaa hariri, dhahabu, kila mapambo, na ni ghanima yako wewe, ndio uliomuua, inastahiki uchukue zile zitu umvue. Angalia mabda ya pili, awambia la innahu sayyidun fi qaumi, yule bwana anaheshimika kwao, yule bwana kwao anaheshimika, ana cheo, sio sawa kuvunda heshima yake, hata kama tunapigana na ukafiri wake. Unaona mabda karama, karamatul insan, kabla ya kujua dini yake, tabia yake, dhehebu lake, rangi yake, taifa lake, ubinadamu wake. Walaqad karramna, sio almuslimina, sio almu'minina, walaqad karramna bani adama. Na ndipo pale alipomuona Muyahudi wapita akiomba, amekuwa mtu mzima barabarani, akawa mkali, kwa nini katika utawala wangu kuna mwanadamu hajapata kula, sio kuna Muislamu? Mabda. Ukiweza kumpa heshima mwanadamu ndio unampa uhuru. Inafuatia mabdaul hurriya. Kama hujampa heshima mwanadamu, ukimpatia uhuru atajiangamiza, na ndio tatizo la ulimwengu wa leo. Amepokonywa mwanadamu heshima, alafu amepatiwa nini? Uhuru. Kwa sababu alikosa heshima, anakwenda kuutumia uhuru katika mambo ya kipumbavu. Tizameni leo, waandishi wa habari wanakatazwa kupiga picha na uhuru wa utangazaji, lakini wanaruhusiwa kutembea uchi, alafu wanaambiwa huu ni uhuru. Kueleza wewe hisia zako dhidi ya mauaji ya kikatili yanayoendelea Gaza unanyimwa, lakini unaambiwa unaweza kubadilisha maumbile yako, huo ni uhuru. Ndo watu wamechanganyikiwa, kwa sababu washapokonywa nini? Ule utu wao, karama yao, uhuru unaopeleka makosa. Ndio Imam Hussein alianza mwanzo kumregeshea karama mwanadamu aliyedhalilishwa na Bani Umayya, kupokonywa ubinadamu wao, kisha apatiwe uhuru, kisha apatiwe sio uhuru peke yake, uamuzi wa kutagua. Na mtu yoyote ambaye ashapata karama atachukua uamuzi sawa. Na angalia, mambo ni marefu na nataka nisichukue wakati. Angalia namudhajain, sample mbili Karbala, namudhaju Umar ibn Saad na namudhaju al-Hurr. Wote waliwekwa kwenye msimamo wa ku make decision, uhuru wa kuamua. Lakini muangalie aliyetembea kwa misingi ya Imam Hussein alifanya uamuzi gani na alitumia vipimo gani? Alipoulizwa, ya Hur, hatujakujua wewe kuona na uoga katika mapambano, mbona leo twakuona kidogo umeanza uoga uoga? Akasema, mimi siogopi, niko kwenye kuzungumza na nafsi yangu, karama yangu, heshima yangu, ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar. Angalia principles zilizoamua uamuzi wake, akachukua uamuzi wa pepo. Lakini mtizame Umar bin Saad, ukhayiru nafsi baina qatli al-Husaini wa mulku rai, nimuue Imam Hussein ama nitapatiwa utawala. Akatembea katika principle ya nini? Ubinafsi na utawala, akaweka uamuzi wa kumuua Imam Hussein. Hili ni misingi baadhi ambayo tunataka tuitambue. Wa mwisho ni msingi wa ufahamu, sio elimu, ufahamu. Ulimwengu wa leo watu wamepatiwa elimu, lakini wamenyimwa ufahamu wa hali halisia ilivyo.
Wanataka wakuoneshe colors vile wanavyotaka wao, sivyo vile hali halisi ilivyo katika reality. Na ndio mnaona leo media inavyotuchanganya. Urongo. Rais wa nchi ambayo ni superpower ya ulimwengu anaweza kusimama anazungumza urongo wazi na watu wote wanamshangilia. Kwa nini? Kwa sababu watu wametengenezwa hawana ufahamu. Na ndio Imamu Sadiq alayhi salam katika baadhi ya mazungumzo yake au katika ziara akasema kwamba moja katika kazi iliyofanywa na Thaura ni kuwatoa watu katika jahala, katika upumbavu wa kutoelewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanya ni wenye kuelewa na ni katika wale alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma inna nahmaduka ala jazili na'maika bi asna alhamdi laka wa ahabbi alhamdi ilayka hamdan la yanqati wa la yanfad, wa nuthni alayka bi afdali an-nu'uti allati wasafta biha nafsak, wa nusalli wa nusallim wa nubarik ala ashrafil khalqi wa a'azzil mursalin nabiyyina Muhammad. Allah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wal-inqiyadi li awamirihi wal-inzijari an nawahihi, lianna fi dhalika najatakum fi dunya wal akhirah. Ikhwata al-iman, mapambano yanayoendelea leo ulimwenguni ni lazima tuyatizame kwa mtazamo huu. Ni mapambano ya misingi, maadili na values. Ukiweza kujikitisha vyema kwamba ni nini kinachopiganiwa, ni nini tunachokitaka, utapata urahisi kuelewa namna ya kujiweka katika position unayotakikana uweko bila ya kujali matokeo. Naam, hasara ni kubwa, hasara ya kiroho na hasara ya kimada. Miji inavunjwa, uchumi unafanya nini? Unaporomoshwa. Lakini Karbala watu waliuliwa pia, watu pia waliuliwa, na mtu aliuliwa aliyekuwa bora zaidi na zaidi na zaidi kuliko wanaouliwa leo. Lakini ilipohitajika, misingi inahitaji damu, hakuwa bakhili kutoa damu yake, kwa sababu principle mara nyingine zinaendelea kuwepo kwa kufa kwako, si kwa kuishi kwako. Inni la ara almauta illa saada. Hizi lugha tukizizungumza, tusizungumze kihistoria, tuzizungumze katika utekelezaji wa leo. Inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa ma. Ukitizama Karbala, ni nani mshindi kwa mtazamo? Waliouliwa ni kina nani? Waliobomolewa majumba yao ni kina nani? Waliohamishwa wakatolewa katika miji yao ni kina nani? Naogopa tunaweza kusema kwamba Yazidi ndiye alishinda. Aliyebaki kwenye utawala ni nani? Naogopa kusema kwamba tutasema Bani Umayya ndio walifanya nini, waliyeshinda.
Lakini mtizame Imamu Zainul Abidin alayhi salam, alipokuwa yuwarudi kutoka Karbala, kuna bwana alimuuliza barabarani katika msafara wake, manil muntasir, ni nani aliyeshinda Karbala? Swali laulizwa sana leo, ni nani aliyeshinda kwa mambo yaliyotokea wiki mbili zilizopita. Manil muntasir, sikiliza jibu, akamwambia subirini madhini ukiadhiniwa. Ukisikia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, utajua ni nani mshindi. Yani anamuondosha kwenye kuhisabu waliouliwa ni wangapi, anamuondosha kwenye kuhisabu majumba yaliyovunjwa ni mangapi, ni nani aliyebaki kwenye utawala, anampeka kwenye mabda ya pili katika mabadi ulislami ambazo ni muhimu baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya pili ni nini? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ambao Bani Umayya ilikuwa shabaha yao kubwa ni kuiangusha ashhadu anna Muhammadan. Aliyazungumza wazi Muawiya akasema, wa hadha ibnu Abi Kabsha, kamuita jina mtume ambalo halistahiki. Hajaridhika mpaka akajipatika jina lake kwenye madhini. Haya maneno kayazungumza Muawiya. Kwa nini akaenda akaweka jina lake kwenye madhini? La wallah illa suhqan suhqan, hatukubali. Kwa hivyo ajenda ilikuwa ni kuondosha nini? Jina la Muhammad. Na ndio Imamu Zainul Abidin akamwambia, sikilizeni mwadhini, mtakapo kuiona inaendelea hii, jua kwanza principle yetu ya kwanza imefanya nini? Imeshinda. Naam. Wa magharibi wametutawali kwa culture zao, value zao, bila ya kujua, kwa sababu tunaleleka katika vyuo vyao, na bila ya kujitambua mara nyingine tunahukumu mambo kama wanavyohukumu wao. Hapa ndio tunataka tujitahadhari. Na somo kubwa leo la Karbala ni kuregesha vipimo vyetu vya kihakika vya kukagua mambo. Sitaki kuingia kwenye details sana. Ni vipimo gani na ni nani for long distance atabaki. Leo twayamaliza miezi 20 kuanzia ianze Tufanul Aqsa, na kila wiki inaofuatilia Wazayuni wanatangaza tumemaliza kazi, tumemaliza kazi, kuanzia wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mpaka sasa tumekwenda miezi mingapi? 20. Lebanon wasema tumemaliza kazi, na leo wanatuambia Irani tumefanya nini? Tumemaliza kazi. Lakini ukweli wa mambo, kazi ndio inaanza. Ben Gurion katika waasisi wa dola ya Kizayuni ambayo hata airport yao yaitwa kwa jina lake, ni mwanafikra mkubwa huyu, ana usemi asema mzuri sana. Alipoulizwa, lini wewe utaamini kwamba dola hii ya kivamizi itakuwa imeisha kazi yake, lini? Akasema siku ambapo Mayahudi ulimwenguni watastop kuhamia kwenda wapi? Israeli. Kwa sababu katika mapambano mamoja ni mapambano ya kidemografi, na ni kushajiisha kila Yahudi alipo aletwe pale. Siku watakapokukataa Mayahudi kuja pale, hiyo ndio siku mwataka muanze kusoma khitma kwamba dola yetu imeisha. Sisi leo hatuzungumzi kukataa kuja pale, leo tunazungumza kuondoka walioko pale, na nafikiri umeyaona. Na ceasefire ikipatikana kote, kitu cha kwanza kitaanza hisabuni ni watu wangapi watoka. Mpaka sasa wamekataliwa, wamewekewa vikwazo.
Na hii ndiyo msumari wa kwanza uliopigwa katika janaiza la Uzayuni kuanzia tufano la Aqsa, na msumari wa mwisho au wa karibu ya mwisho ni mabati ama vibati walivyopigwa katika siku 12. Ndugu zangu wapendwa, Karbala ni siraul mabadi, ni mapambano ya misingi yetu, si mapambano yetu sisi. Na hivi ndivyo tunataka tuendelee katika maisha yetu. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi, na yeye ndiye anayejua kuyapeleka mapambano haya. Sisi wajibu wetu ni kukubali matokeo na kuwa tayari kujitolea kama vile viongozi wetu wa juu wameweka roho zao katika mikono yao, taasiyan bi Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa khatamil mursalin. Wa salli ala amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib. Salli ala siddiqati at-tahira Fatimata az-Zahra. Salli ala sibtay ar-rahma al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala a'immati al-muslimina Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi. Allahumma salli alayhim ajma'in warzuqna hubbahum wa qurbahum. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat waj'alhum yadan wahidan ala a'daihim innaka sami'un mujibud du'a. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.